Na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Akasema wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo kati yenu anayependa kuila nyama ya ndugu yake aliyekufa? Mnalichukia hilo, sio? Anasema subhanahu, mnalichukia hilo, na mcheni Allah, hakika Allah ni mwenye kupokea toba subhanahu wa ta'ala, mwenye kurehemu, katika Surat Al-Hujurat aya 12. Kwa hivyo tunaona ndugu zetu Waislamu kwamba Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaelekeza kule kule katika kuharamisha, katika kufunga ndimi zetu kuwasema ndugu zetu Waislamu au kusema watu kwa ujumla. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma katika maneno yake muhimu kabisa ndugu zetu Waislamu anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha muumini kumsengenya mwenziwe kama alivyoharamisha nyamafu, kwa sababu amesema je, anapenda mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake aliyekufa? Na nyamafu ni haram. Sasa maulama wanasema, Ibn Abbas hasa anasema Allah ameharamisha usengenyaji kama alivyoharamisha kula nini? Nyamafu. Kula nyamafu wewe. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, aliposema fakarihtumuhu, mnalichukia hilo, ina maana kama mnavyochukia kula nyamafu, basi chukieni vile vile kula nyama za ndugu zenu Waislamu. Leo midomo inawasha, ni watu wakuti watatu isipokuwa wanne wao katajwa, wakuti wanne.